Mabibi na mabwana, wapenzi watazamaji wa michezo, wadai kwa wadaiwa, karibu sana katika kipindi chako cha Safari ya Ubingwa, ambako leo tupo uwanjani, uwanja wa Regideso, ambao nakukutana na miamba RM mabingwa. Fainali tatu wameshazicheza, wana kombe tatu dhidi ya Regideso ambao wanacheza fainali moja, fainali ya pili hawana kombe. Kipi kitafanyika? Kipi kitaendelea? Ni kabla siku tatu ya mchezo wa fainali ambako tutaenda kuongea na mchezaji wa Regideso, kocha wa Regideso, mashabiki wa Regideso. Timu ya Regideso ina kiu, ina nidhamu, wanataka waendekee rekodi. Ni timu kubwa kihistoria hapa kambini Nyarugusu. Kipi kinaendelea? Kipi kitatokea? Sio 90 tu za maangamizi.
Kwangu.
MKC Media.
Ninaye kocha wa Regideso mbele yako. Kaka, habari?
Nzuri, inakuwaje?
Nzuri. Unaitwa nani?
Majina naitwa Adamu Hamisi.
Anaitwa Adamu Hamisi. Ukiangalizia kaka, zamani ulikuwa kama mchezaji wa Regideso, lakini ulienda kwenye kipindi kifupi sana. Hii imekaaje?
Ya mimi zamani nilikuwa mchezaji wa Regideso na kama mimi nilicheza mpira lakini muda ulikuwa mfupi sana kufuatana na majeraha. Nilipata majeraha kwenye goti, sasa ikabidi niache kabisa kucheza mpira maana naona mwili nao ndio mwili ulikataa kabisa. Ikabidi niache. Ikawa ndio hivyo.
Majeraha yamefanyisha kabisa kaka ndoto zake ziweze kukatika hapo hapo, lakini ndoto kukatika hapo ikamrudi kwa kocha wa Regideso. Kaka, ukiangalia awali uliwahi kupoteza fainali na ni kama mchezaji wa Regideso, leo tena upo fainali kama kocha wa Regideso, hili unalizungumziaje?
Ya mimi sasa tu pande mimi na furaha sana. Ni furaha sana kwangu kwa sababu ni mara chache sana na vijana kama mimi kufika na stage kama hii. Kwa sababu mimi mara kwanza nilikuwa mchezaji wa Regideso, Mungu akatusaidia. Tulifika final. Ila bahati mbaya, bahati nzuri ni matokeo ya mpira tukawa tumetolewa na timu ya Alliance. Na mechi hiyo nilichukua tunzo ya mfungaji bora mimi. Kiatu kile nilichukua. Ila sasa hivi ikabidi niache mpira kwa sababu majirani nilivyokuambia. Lakini mwisho wa siku mimi nisomee. Nianze kusomea kwanza kwa sababu mimi napenda mpira sana jamani. Naanza kusomea kusoma. Kana kwa mzee Karimu kule shirikisho tukasoma pale. Sasa ikabidi mimi nianze kuwa kocha. Ila sikutaka kuanza kocha daraja la kwanza. Nataka nianze kocha wa timu ndogo. Nikaenda timu ya Lyon Dika pale PN, unajua inafahamika humu. PN nilicheza misimu miwili. Msimu wa kwanza mimi nisha PN nilitolewa kwenye hatua ya 16 na timu ya CDH. Lakini msimu wa pili nilijipanga, nikajiandaa vizuri na vijana, nikafanya vizuri mpaka final. Nilipofika final nikachukua kombe kwa timu ya Lyon Dika. Nilipojua mimi nilivyo nikaona mbona hata daraja kwanza naweza, daraja la kwanza ninaweza, mbona? Mbona niko vizuri. Watu wananishawishi bana, wewe unaweza, tafuta timu yote ambayo itakuhitaji daraja la kwanza, nenda ukajaribu. Mimi nashukuru Mungu kwa sababu mimi naishi MOE. Na mimi nilikuwa shule Regideso, wakaniambia pale dogo njoo kwenye timu yetu huku, tukaona kama nafanyaje, Mungu atataka saidia. Tukafika mbali huko. Kweli nikasikia ushauri wa watu nikabidi nije kwenye timu ya Regideso. Hii ndio msimu wangu wa kwanza. Nimeanza, japokuwa nimeanza vibaya vibaya, lakini mwisho wa siku mpaka nifika final. Kwa mimi upande wangu jambo la kumshukuru kwanza Mungu. Nashukuru sana mashabiki wa Regideso pamoja na uongozi wangu. Nashukuru sana kwa kunipa support mpaka nifika muda huu.
Nini siri ya mafanikio ambayo sababisha hadi ufike fainali?
Sina fanikio, ni mbinu zangu tu, mbinu zangu na juhudi zangu pamoja na wachezaji wangu.
Mbinu na juhudi za wachezaji zimesababisha kocha wa Regideso kufika fainali. Lakini kocha, ukizingatia kwamba ulikuwa kama mchezaji wa Regideso, mlijipanga mkakosa ubingwa dhidi ya Alliance, lakini sasa hivi ni wewe ni kocha wa Regideso dhidi ya RM mabingwa, umejipangaje?
Ya mimi kujipanga, nimejipanga vizuri sana maana R1 ni timu nzuri. R1 ni timu nzuri. Nimeshafika final mara tatu, nimechukua makombe matatu. Mimi ndo daraja la kwanza kufika mara ya pili, sina kombe hata moja. Kwa hiyo natakiwa nitumie mbinu tofauti, mbinu badala ili fanyeje? Inisaidie mimi ili kuwashinda wale majamaa. Bila kuongeza nguvu na kutumia mbinu thabiti siwezi kumshinda R1. Naona mimi hapa nahitaji dakika 90 za mwanzo ndio nimeshamfunga R1. Nikisema nikilela mara mpaka ngoja penalty. Inaweza katokea Aliston mfano mimi nikamfunga ama akanifunga. Labda naomba sasa dakika 90 nimeshamfunga kabla kufika kwa penalty. Kwa maana wao wanatumaina sana ukifika penalty ndio wanaweza, wana nguvu zao. Penalty ndio wanafunga, lakini mimi sipo huko. Naomba sana Mungu anisaidie dakika 90 nimeshashinda kabisa.
Kocha wa Regideso kwamba anasema kwamba anahakikisha kufanya mbinu zake, anamwomba Mwenyezi Mungu ili apate ushindi. Lakini unaichukuliaje kauli kwamba RN mabingwa mabingwa, RA wana misimu mizuri, RA ni timu kongwe kambini, RA ni timu nzuri ambao wakifika fainali ni ngumu sana kuipoteza? Hii unaichukuliaje kauli?
Ya hiyo kauli ni kauli mbili watu wanataka kuongea tu kufuatana nini? Unajua hapa kambini kila timu ni kubwa. Hamna timu ndogo. Kwa timu ni kubwa lakini wanazidiana sasa.
Ndio anataka kuchukua, amefika mara tatu kwenye final akachukua, lakini kwa hii akawa amekosa. Kwa hiyo mpira ni misimu. Ule msimu alichukua ilikuwa ni kipindi chake. Huu msimu ni wa kwetu sisi. Na tukachukua, wengine tukachukua tena kama sisi kama vile wao. Kwa maana R1 tukiangalia kwenye rekodi ya mpira, aje kumfunga Regideso. Tumecheza nao mechi tatu. Mimi mwenyewe nikiwa niacha mimi mwenyewe. Nilifunga R1 mara mechi mbili mimi mwenyewe. Mechi ya tatu tukadroni. Na hii ndio ya nne sasa tunakutana tena nakuwa tena kocha. Nilimfunga niko mchezaji na leo nitamfunga tena niko kocha. Hiyo ni asilimia 90 na kuhakikishia. Watazamaji na hakikisha ni kweli. Nilifunga R1 mechi mbili nilikuwa mchezaji. Na hii nitamfunga R1 niko kocha. Hii ni kitu na asilimia 90 R1 nitamfunga siku ya Jumapili.
Amesema kwamba amewahi kumfunga R1 akiwa kama mchezaji na amehakikisha tena atamfunga R1 akiwa kama nani kocha. Kweli kocha, una neno lipi la kuambia mashabiki wako?
Mashabiki wangu naomba tu siku ya Jumapili wajiandae. Yule ambaye hajafua nguo yake, hajanunua nguo anunue kuanzia leo. Ili aweke kwenye begi aiandae kabisa mapema. Ili ifikapo Jumapili kila mtu anje kule amependeza. Maana kule ni patashiki itapatikana kule. Na maana kule watu wanaenda kule na nzima watu wanakuta kitu wazee huko ili walinde manyumba. Kila kitu watu wanahama kule. Na kwa ni ushindi tu kwa sababu tusha kwa mkono wa baraka na kijiji. Yaani ushindi lazima tuweke huko. Yaani hii tunabeba.
Kocha wa Regideso amekuhakikishia kwamba hiyo amebeba, lakini kocha anajua kwamba wewe ni mfuatiliaji wa soka, wewe ni mwanasoka. Ikitokea kwamba timu yako imepoteza ubingwa kama ilivyopoteza awali, una lipi la kuambia mashabiki, au ndio itakuwa mwisho wako wa kuendelea kwa kama Regideso au utaendelea?
Ya mimi niseme tu kufungwa mechi ya final ama kufungwa mechi yote ni kawaida, ni kawaida ya mpira. Mpira matokeo matatu, lakini final ni matokeo mawili, kufungwa na kufunga. Hayo matokeo kutokea nikifungwa ndio matokeo, lakini sina na asilimia 10 za kufungwa. Lakini 90 na mimi nishinde mechi. Kwa hiyo hakikisha mashabiki kwamba hatuna muda wa kupoteza kwa hiyo mechi. Kufungwa kwetu tusahau kwanza kufungwa, tufungwe mechi ndio cha kwanza. Kwa maana kauli mbiu ya fainali yetu hii tunafanyaje? Hii tunabeba.
Asante sana. Kocha wa Regideso anakuambia hii tunabeba. Je, ni kweli watabeba? Maandalizi ni hapa, mpira bado hujachezwa, ila historia itaandikwa hapa. Asante sana kocha.
MKC Media.